So tuko na bahati leo, guest wetu Thaommoja ni Uber driver, so ana have to take from the office tuende studio, alafu tupige lap na yeye tuone journey yake kama Uber driver na artist iko aje. Twendeni.
Yeza.
Thaommoja.
Rada, rada safi.
Wagwan bro. Ko freshi? Ah, shukrani sana kufika manze.
Ndo mimi lazima we rada safi.
Twende. Sawa, tupige lap.
Piga lap.
Sawa.
Na sasa mimi nikakuja siku moja home kutoka shule, nikapata madhe ameweka gari hapo. Alikuwa amenunua Toyota Wish. Bro, na mimi niko na hii theory kwa akili. Si nikasema basi let's get down to practicals basi, acha tuone vile itakuwa. Nikaingia hivi nikakumbuka niliambiwa nini. Kanyaga brakes ndani, shikilia gear, parking nini, reverse hivyo iset mpaka drive. Na hivyo ndo nikatoka. Nikaifikisha like 100 meters. So nilikuwa nataka kuirudisha mali nimeitoa ndo nisishikwe. Nikaona mjomba wangu nikamuita anko, ni aje? Mazee naomba unirudishie hii gari huko. Mali nimeitoa mazee, madhe asinipate anaweza jangori. Akaniuliza wewe ndio umeifikisha hadi hapa? Nikamwambia eh. Akaniambia sawa, wewe irudishe tu. Figure out vile utairudisha. Hivyo hivyo tu maji, hivyo hivyo tu. Na nikang'ang'ana nayo. Na ikarudi. Haikuwa vile ilikuwa but haku notice hiyo siku. So
Unamaanisha uliipea scratch ama dent? Ama
dent naye niliipea. Gari ya madhe juu nilikuwa najifunza nao, so kila siku nilikuwa nikitoka nayo inarudi na dent.
Okay.
Nikitoka nayo inarudi na dent. Madhe alikuwa amejaa ngori, alikuwa anaipaka rangi hadi anachoka wala. Halo.
So after that ulifikiria inaweza kuwa hustle ama we ulikuwa tu na drive juu wasee drive?
Mimi nilikuwa na drive juu maboy tunapenda vitu kama hizi. Hizi ni toys. Unajua hata mtoi mdogo utampata kwa nyumba anacheza game ya magari, anacheza PS nini. Hizi ni vitu naturally maboy tunapenda. So mimi nilitaka kujua kudrive juu as a natural instinct tu, unaona? Yeah.
Ufanya servicing, servicing, baby let me service you.
So Thao, unaweza turania typical day yako inaanzanga aje? Unaamka saa ngapi? Unaanza job saa ngapi?
Mi hujaribu kukua early bird as much as possible, so
So early bird ni saa ngapi? Approximately.
usingizi isiponisumbua by 4 nimetoka. Tunaanza kuingojea hapo at least by the time rush hour ya asubuhi inakaribia, inapata nishaunda matao zangu pia hapo hivyo kadhaa, unaona?
Kiasi. Okay.
Yeah. And then cause during the day kuna kuwaga na mahali hapa katikati ya siku kazi zinanyamazanga.
So,
Most of the time hiyo ndio time unaonanga madriver wengi wamepark, mtu ameweka mguu juu kwa dirisha nini, unapumzika. So ni mzuri kuanza mapema at least.
Challenges ya kwanza ya kuamka asubuhi ni challenge ama si challenge kwako hiyo? Hiyo kuamka every day. Hiyo early bird unatuambia.
Sio challenge kwa sababu ni kitu nimezoea. Kuna time fulani bro, kuna mi unajua almost nikuwe karau. So kuna time fulani nilienda nika training, tulikuwa tunaamshwa saa 7 usiku bro. Asa utrainiwa sijui aje. So hivyo hivyo tu nimezoea kuamkanga mapema.
Hii inakaa story interesting. So tuguzie kiasi hiyo story ya karao kuliendaje? Idea ilitoka wapi ya kuwa karao first of all?
Okay. Ehe. Idea ilitoka kwa the need to provide, unaona. Alafu plus hiyo the fact that hiyo ukarau ni PNP, ni permanent and pensionable. So mtu akaniconvince akaniambia you are a young man now, you have a family. Hivi ndo unafaa ufikirie. So nikasema okay, why not? Hivyo hivyo nikajipata bana ndani ya kambi huko hivyo.
Ile process ya kurecruitiwa ulifika? Walikuwa na check nini na nini? Hebu tuambie tujue rumors zinakonga gani na myths ni gani.
Sasa Recruitment kwanza haikuwa smooth kwanza. Kuna ya kwanza yenye nilienda bro, nikachujwa kwa field. Unaona umesimama hapo, mjamaa anakuuliza grade yako ni gani, naambia vizuri ni B+. Then akachukua ID yangu akaangalia hivi. Akasema hii division unatoka, hatuandiki watu wanatoka hiyo division. Tuandika watu hiyo division nyingine, sasa wewe rudi home. We. Nikakaa hapo nikasimama nikafika nikasema like kama huyu haizi kuwa serious, haizi kuwa serious. Sasa nikabaki kusimama hapo. Wewe karau bana akasonga huko mbele akarudi akanishautia. Eh boss, ama unafikiria utapeana hongo hapa? Tushakwambia tuchukue hiyo side. Nikasema tu acha niende yenyewe. Hiyo ndio ilikuwa round 1, hiyo ilibako. Round 2 ikabidi sasa tutumie connections bana. Ikabidi tutumie connections.
So round 2 ulirudi after how long after hiyo ya kwanza ilifail?
After one year.
Aha.
After one year. Tukarudi na sasa this time round hatukwenda hadi kwa field. Tulienda hadi kwa headquarters huko hivyo kwa mabosi, unaona. Tukabonga nao huko hivyo na rada ikakuwa safi. So by the time unakuja kwa ground, kila kitu inakuwa imelainishwa, nikajipata ndani.
Uliingia ndani sasa, umeshaingia, umepita recruitment.
Unajua ukishaongea na wadosi huku hivi juu, ukifika pale hivyo kwa ground ni wewe tu kuconfirm your identity, ni mimi mwenye mdosi alikuambia, alafu
So hizo kukimbia, kuangalia sijui meno, kuangalia mkono, hizo story.
hiyo ni kiki, hizo ni vipindi.
Haikuangi ukweli. Hawaangalia ati mkono yako imebend, sijui hauna meno, sijui 32.
Ati mkono inakaa hivi. Aya, hapana. Hizo ni vipindi.
Okay. Oh, na height.
Mimi nilikuwa pale hivyo kwa kambi, height sasa tu usiseme. Bro, nilikuwa pale hivyo kwa kambi na mtu alikuwa analala juu yangu, Kase.
Aha.
Kase alikuwa mpienga, hadi mimi nilikuwa namuuliza Kase uliingiaje hapa? Kase ulipitaje ile rula, ile kitu inakuanga hivi ati kichwa yako ifai kuni. Kase ulipitaje hapa? Ule boy alikuwa mleso. Hiyo mambo hizo ni vipindi tu unaona.
Okay.
Nilisikia mahali ni juu watu wanakuanga wengi na wanahitaji kusieve, so anything unaona.
So ni njia ya kufilter.
Unaweza fika huko hata uambiwe bro wewe hujui kufinya macho vizuri, enda.
Na home.
Sasa nikiwa huko hivyo nili train by the way, tulikuwa tunaamka saa 7 usiku. Tunaenda tunakimbia. Then from there tunatoka tunaingia kitu ingine ilikuwa kuna mahali inaitwa shamba la wanyama, watu wanaingia huko shamba la wanyama. Huko ni mahali watu wanaenda wana roll, wanapiga zile ma crawling crawling nini hizo.
Kule kwa matope.
Umalize hapo uende classes. Tulipiga hizo vitu zote, tukaenda hadi weapons training, tukafundishwa kutumia Ceska Sibrojovka, MP5, G3, hizo vitu zote. So ikafika a day almost like tuseme a day to watu kupewa leave and then waende home, and then sasa like sasa watu wa pass out, watu wa graduate. Hapo ndo nikachujwa. Nilitoka pale nikibambika cause honestly nilikuwa nimekaza haga kiplani. Kwa hiyo kambi, bro, nilikuwa nimekaza haga. I was not doing it for happiness, I was doing it for money, unaona? So vile tu aliniambia iwezi, nilifeel ni kama nimekuwa relieved. Sasa nimepata chance ya kurudi ground na kufanya vitu zenye napenda.
So ulitry kufanya nini after hiyo? Juu bado lazima uprovide.
Nilitry kurudi kufocus kwa mziki.
Nasema mi hadi madam a sema ndo ni kam, sema ndo na kam baby, sema ndo na kam, sema
Unaona kuna yenye tumepiga hapa.
Sasa ziko mingi.
baby, sema ndo ni kam. Naichapa niki, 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 naichapa niki.
Na bia.
So ulikuwa ushaanza mziki by hiyo time?
Mziki nilikuwa nishaanza. By then nilikuwa nishapiga hadi ngoma na kina Swat bro. Kwani hujasikia Keroma?
Ala, okay.
Keroma ke bro.
So sorry, uliona mziki iwaka ama ulikuwa tu unaendelea bado kufanya?
Mziki ilikuwa imechill, unaona. Mapromota walikuwa na misbehave. Ukipata call ni zile call mtu anataka ukamu ufanye show for free ama sijui nini, unaona.
Aha. Oh.
Pasta ukitaka hada girl you gotta know.
The faster nigga goes, the faster nigga comes. So hadi madam
Nasema mi hadi madam.
Kati ya this na music gani ulianzia, ulifanya ya kwanza?
music.
Music.
Yes.
So hiyo ni mwaka gani ndio useme ulianzia ama first time kuandika kama hiyo?
First time kuingia studio ilikuwa tuseme around 2017.
Aha. Aha.
Yes, 2017.
So ulikuwa una like ilikuwa first time una practice ama ulienda kurecord like a song?
Niliandikia best yangu ngoma, best yangu mwenye nilikuwa nimemwaminia yeye ni msanii, RIP alidedi, Dickens Waga. Nilimwandikia ngoma and then akakaa nikamwambia, bro ni aje, nimekuandikia ngoma fulani, najua wewe ni msanii, hebu ichape. Then yeye akaanza kuichapa na style yake, unaona? Na haikunibamba, unaona?
Ehe, ehe, ehe.
Nikakuwa like okay, si mimi nikiandika like si hivyo, that was not the exact picture of it, unaona?
Yenye ulikuwa unataka.
Yeah, that's why nika decide mimi mwenyewe, now let me do it myself. Sasa auntie, tunaingia ndani.
Record pia, record pia.
Water cannon, nikafeel kama niko maandamano, kumspot kuiva akiban liver, akastart whisper ye ni fan wa liver.
Over.
How many songs do you think you have?
I have so many songs recorded.
Recorded, recorded, recorded.
I recorded ziko kaa 40.
40. Released, published,
Released kama 30?
30.
Yeah, 30, yeah.
So ukiingia studio, una art yako inaanzanga kwa studio ama inaanzanga before uingie kwa studio for you to record?
Mostly naanzaga before.
Okay. So
But on those special moments yenye lazima, yenye umejipata kwa studio na producer ako hapo anafanya kazi yake, tuna create magic pia in that moment pia.
namaanisha like kuandika, unaandikanga ukisikiza beat kwa studio ama unaweza andika pia ukiwa kwa cab?
Sasa senye niko kwa cab nimeboeka, naandikanga mirista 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 mirista.
Aha.
Kuna ngoma ingine noma nimefanya na Tesla, Tesla Kenya, inakaa inaitwa Service.
Aha.
Na pia niko kwa either way bro, zote zina apply.
Aha. Unaifanyia, aha.
Msanii unajua as long as si wewe ndo art, so mahali popote huko unafaa kuwa able kudeliver hiyo art.
Aha. Okay.
Hivyo tu. Hello. Pull up ukireverse, wacha fundi acheki bumper. Hiyo body inataka fundi apige shughuli moja proper. Full body service toka juu mpaka chini. Interior na exterior. Usikuwe na wasiwasi, tools zangu ni superior. Ka una feel loose, unaiseti like this, mi naikaza like that, na screw. Naikaza paka upige nduru, paka uinue miguu. Plies ikikamata, body inatetema. Mi ni kama roro nikipepeta. Halo, mambo yangu ye.
Mambo yako hiyo tumeisikia fresh kabisa.
Mambo yangu ye.
Niaje bro?
Unyama sana mzee.
Unaitwaje msee?
Naitwa Bwana Producer ama Kago on the beat.
Aha. Okay, Kago on the beat.
Yeah.
So Kago on the beat, definitely unaunda beat. Umekuwa ukiunda beat for how long? Yeah.
Nimekuwa nikiunda instrumentals from way back 2022, lakini nimekuja kupata my main breakthrough in 2024, no, 2025.
Okay.
Yeah.
So breakthrough, to explain breakthrough inamaanisha nini msee?
Breakthrough ndugu yangu inamaanisha kutoka mambo yako inaanza kuingia town.
Aha. Kutoka.
Unaona? Hiyo ndo breakthrough.
So una achieve aje hiyo breakthrough? Personally uli achieve aje breakthrough yako?
Mimi ni mtu mwenye nilikuwa nahangaika sana, lakini through consistency na kujituma, saizi mimi niko na familia na bado inanitegemea, na pia home bado watu wananitegemea, na pia a lot of artists wananiangalia na wananitegemea na wananiamini.
Okay.
So unyama hiyo design.
So hiyo yote ndio ilifanya breakthrough ikuje. Hiyo Okay.
But at the end of the day, wewe kama creative lazima u take your time, work on your craft, na ndio itakuletea, yani you will see the benefits. So mi naweza ambia msee mwenye kama wewe unataka kuwa producer, just work hard. Kitu inauanga watu wengi sana, it's laziness ama fear. So you shouldn't be lazy and you shouldn't be fearful.
So unaweza sema one song unaifanyanga na how long? Ama italingana pia ni content ni gani kwa hiyo song?
Yes.
Ehe.
Kuna ngoma nimeandika mzima na 20 minutes, kuna zenye zimechukua a day or two, unaona?
Ehe.
But sitakangi nikule akili sana, unaona?
Aha.
Kama ni ngoma ikinikula akili sana, in fact naweza achana nayo ama nibadilishe the whole concept.
After ngoma, after umemaliza kurecord ngoma, wewe unafanya nini na nini na hiyo ngoma? After uko nayo ndio hii file.
Nikishika faili ya ngoma hivi kwanza, navaa headphones, naisikiza mara 1000, naisikiza mara kadhaa, naisikiza na ikram.
Okay.
Kama ni ngoma yangu peke yangu sawa. Kama nimeficha na wasee, nasikiza words za kila mtu, bars za kila mtu, na try kusikia their thought process, how they were thinking, unaona?
Okay.
In that way pia na improve vile naandika, vile nafikiria, unaona? Na improve my own art by studying art ya wasee nimefanya nao ngoma. Yeah.
Je bro, unaitwaje?
Kofiti sana. 16 bars hapo.
16 bars?
Yeah.
Ni msanii ama producer ama vipi?
Ni msanii.
Okay.
Yeah.
Umefanya usanii for how long?
Nimefanya like for like 6 years.
6 years.
Yeah.
Industry inakupelekaje?
Yeah, like industry like iko nini fair tu bado like kujituma tu, kujituma nao lazima utaona like mapato yake.
Iko fair? Njia artist mwenye hana do kuapproach producer, maybe ni mkali, kuapproach producer wa work na yeye, juu mi wasanii wengi pia unapatananga nao anakuambia manze sina access ya studio. So approach inafaa kuwa gani ya msee hana do akikukuta?
Okay, approach ya wasee wengi, first of all, wewe kama msanii you need to create your value. The moment uko na value, producer hata haezi kuchukulia poa. Nikisema unafaa kuwa na value namaanisha nini? Namaanisha nafaa ukini approach uniambie, "Oi Kago, ni aje, sina pesa lakini nataka tufanye 1 2 3. Nataka nikiingia kwa TikTok yako, at least nikiangalia numbers zinani bless," because TikTok ku create content it's free.
Yeah.
So huwezi kuniambia hauna, you don't have anything to offer. Juzi niliona Magix Enga na complain wasanii wana MDM wanataka kufanyiwa sessions za free, lakini akienda kwa channel zao anaona hawa promote anything. So inamaanisha wewe kama msanii, as long as uko serious, hakuna time utafika mahali penye you don't have anything completely to offer.
Okay. Unielezee sacrifice zenye umemake kubalance both careers ni kama gani? What sacrifices do you have to make maybe on a daily, ama kuna siku labda uli make sacrifice kubwa mpaka wale unakumbuka for niweze kusustain both? Ni sacrifice gani una make?
Everything nafanya naweza sema na sacrifice towards music. Hata hiyo ukarau kuingia ilikuwa ini put in a better position to do music.
Okay.
Nikifanya biz ya bar Wines and Spirit ilikuwa ini put in a better position to do music. Hata hii kazi nafanya sasa ya kuendesha Uber, na try kujistrategize ni aje, how can I infuse it na muziki yangu. It's all about music.
Oh, so umededicate.
Because life is like a song. Kila kitu ni art.
So Thao, nilikuwa naulizaje kama umeipick passenger mwenye unamkumbuka hadi wa leo, umeipick passenger akakuwa very interesting to you, hujaimsahau, na alifanya nini kaa iko?
Yes. Let me talk about a recent one. On Sunday usiku saa 9 nilipata request ya Kibera. Ilikuja kama corporate. Normally kulikuwa na request kadhaa zimetuita Kibera but hatukuwa tunaenda. So this specific one ikakuja kama Yego na ni corporate. Nika assume since ni corporate then all is well. This is somebody trying to get to work. Nikaingia Kibra. So sijui it is in my wisdom ama lack of wisdom. Anani direct vizuri, ananiambia okay, fuata hii njia kuja. Hata kuwa ndani ndani, somewhere tu hapo Makindi Road tu karibu. Niliingia hivi, client akakuja akagonga dirisha ya gari. Akaniambia sasa wewe ndio Robert? Nikamwambia eh, ni mimi. Oh, mimi ndio client. Nimejiintroduce vizuri, aka request kukaa mbele. Akaingia akakaa hapo hivyo mbele. Bro, senye mimi nataka kuanzisha ride hivi. Sema customer mzee akagrab simu akaruka nje ya gari. Akagrab tenje bro, amegrab simu literally akaruka nje hadi mimi nikastuka like what? Huyu ni client ama tena ni mwizi? Nini inaendelea hapa hivi? Mbona hii script imegeuka hivi haraka haraka? So mjamaa Bro, nakukumbuka hadi siku.
Atakuona. Ehe.
Siku tutaonana nitakugotea. Mi najua the enemy is poverty, yeah. But hiyo ni most memorable, yeah.
Aha.
Yeah.
So kuliendaje afterwards? Walikuachilia uende ama after alisnatch simu?
After alisnatch simu aliruka nje. Sasa sikuelewa the whole concept ilikuwa nini, unaona? Kwa sababu since already alikuwa ndani ya gari na alikuwa na malicious intention. Angeipush to the end. I'm not saying according kani ni mimi ningekuwa na chai, unaona? But sasa aliruka nje ya gari, akatoa kisu, akaanza kunitishia. Nikaona mabeste wake wengine pia wako ile side nyingine wananitishia. Mimi si ati niende, wananitishia nikaa nataka kurudi ndani ya gari.
So anakwambia uende. Eh.
So sikuelewa the whole concept of kutoka nje afu kurudi ndani tena, unaona? So hiyo machanganyiko mingi mi niliishia tu bro. Ukiona mtu ashashika kisu hivi, nika reverse, nikapiga 3 point turn na nikaenda.
So hii inakupea trauma ama ni career ya kazi hiyo?
Inanipea an interesting story. Unaona, na pia inanipea experience pia.
Okay. So ni mtaa gani na gani mnakuanga cautious nazo, kama unaweza tuambia, like peleka wasee ama kitu kaa hiyo?
Hakuna mahali kadere huwa hawezi penda kufanya kazi. Hizi gari zinaingianga bro. Mi gari nimeenda nao paka to a secret government facility inaitwa G30. Ukigoogle hata huwezi pata. But hii gari imefika huko. Na wenye washaifika huko, unajua barabara vile ni crazy. But hizi gari zufika. So hakuna mahali sisi hatuwezangi fika madriver. Ni vile mkishaanza kuharibu, unaona sasa sahii Kibra. Kibra iko on high alert. Kabiria iko on high alert. Hizo ni places zenye vijana wameanza kujiamini na madriver. Na vijana na wawarn, saa kisu haiwezi umiza gari. Usifikirie tu umeshika kisu unatishia mtu ako ndani ya gari, hauwezi kata gari. Utaumia. Wacheni hiyo mchezo. Wacheni hiyo mchezo.
Unaweza sema kwa 10 clients ni wangapi una make sure wamejua mziki yako, utawaambia wa subscribe ama follow ama uwe engage in your artist form, ama unamwangalia ndio unasema huyu utamuengage?
Sasa nikikuanga kwa kazi ya Uber, I don't engage na clients mambo ya mziki.
Ehe.
Though,
Ehe.
kuna hii time nimebeba client, alafu ngoma yangu inachezwa kwa radio.
Aya, aya.
Guy, ngoma inachezwa kwa radio.
Ilibidi tu umemwambia
Iliniwasha bro, singeweza nyamazia. Ilibidi nimwambie cheki. Unasikia huyo msee anaimba hapo?
ni mimi.
Huyo ni mimi. Ilikuwa moment, ilikuwa moment. Yeye pia alishtuka. Ilikuwa moment. Tap request imejipa. Rada safi.
Aya, okay.
Poa sana.
Wewe ndio Robert?
Ni mimi.
Okay.
Karibu tuende my G.
Sawa sawa.
Haya. Uko poa my G?
Niko poa kabisa.
Rada safi. Naona tunafika hata tuendi mbali.
Hatuendi mbali sana.
Sawa. Bro, naona uendi mbali lakini jo, naona pia uko na promotion ya 50% bana.
Eh. Eh. Eh.
Unajua huku imeniambia.
Eh.
So utaniongezea kidogo ama?
Twende tu, tukifika mbele tutakuongezea, haina shida.
Asante bro, nashukuru walai, mzee, umetusaidia sana walai, tunaumianga walai.
Sisi ni wale watu.
Tukipata mtu anaelewa, nashukuru sana.
Eh. Tunaijua bwana. Hii mambo tumeipitia. Tu nimekuwa tu lazima kwa kutenga kakitu ka siwezi kukosa kutenga kitu kingine.
Asante uncle, nafurahi.
Eh.
So ningetaka maybe kuuliza, ukioda Uber unaangalianga first impression venye driver amevaa ama unaangalianga nini?
Ila ako smart.
Ehe.
Unajua driver kama amevaa smart unajua hii ride itakuwa poa.
Okay.
Eh.
Ehe.
Na behavior vile anakuja na kuhandle customer nini, that is the key.
Sema umeingia gari, umepata driver wako ni msanii, driver wako ana artist tu, akuambie ako na wimbo nini nini, una react aje na kitu kama hiyo?
Eh. Reaction lazima aweke wimbo yake nisikize.
Okay.
Nisikize wimbo yake.
Ehe.
Alafu naona link kama kuna link ya YouTube wananiambia X nini yote.
Tunasikiza live na subscribe.
Okay. Na experience mzuri umepatana nayo na Uber ni gani? Ama kubeba bure ama experience mzuri, tuambie experience poa umepatana na Uber.
Experience nzuri nilipata Uber, kuna jamaa mwingine wa Uber, tulia na yeye, tulikuwa naenda wapi?
Ehe.
Pande Kangemi huko.
Ehe.
Tukafika barabara tukapata madhe fulani hapo ameumia, ako kando ya barabara. Jamaa akaniambia no, tusimame kaa tusaidie mama. Kwenda kumsaidia mama akatuambia naenda Kangemi, hana kitu, hana nini, umeona vile amevaa. Tukaenda naye tu. Tukamwambia akafika Kangemi tukamweka pande hii.
Okay.
Nikaona hii driver yenyewe ako na roho ya utu.
Ehe.
Na roho ya utu. Na inatakana madriver wakuwe hivi.
Ehe. Wakuwe wanafikiria watu wengine, si kazi mbele kwanza.
Wanafikiria sio kazi mbele kwanza, utu, ukuwe na utu.
Kweli.
Unasemaje kuhusu hiyo story Thao? Mnaokoleanga wasee kwa barabara ama?
Lazima tuokolee, bro, because it is our human responsibility kusaidiana, unaona.
Eh.
As much as sisi kama madriver tunajaribu kuelewa kama customer, customer pia wewe unajaribu kutuelewa, na as long as we can have a conversation about it, maneno iwezi haribika.
So ni situation kama gani unaweza beba mtu bure?
Situation.
Ehe, yenye inaweza trigger useme "Ah, huyu naye amejiomba ama maybe wewe umeona." For example kitu ka
Aha. Kuna client ashai ni request, mumama, mvua ilikuwa inanyesha, akaniambia alikuwa akaniambia kama naweza mbeba nimpeleke, hana pesa, atanitumia pesa keshowe.
Okay. Na mwisho alituma, ulimbeba sare ama kuliendaje?
Sikumbeba.
Kwa hivyo
Ilikuwa ngumu at that moment ilikuwa ngumu kwangu, unaona, cause tulikuwa tunajaribu kubalance mahesabu mingi, unaona. So at that moment ilikuwa ngumu, but nilikuja nikai regret. Nilikuwa like, mbona niliona uzito sana, it is not really a big deal, unaona.
Unaweza advise aje Uber driver wetu mwenye ana try kubalance usanii na hii kazi at the same time?
Brother, endelea na hiyo roho na Mungu atakufungulia njia zingine, usanii na Uber.
Ehe.
Mungu atakupea favors in the future.
Okay.
Asante uncle.
Na I think utasaidia wengi.
Okay. Sawa, tunaona umefika.
Asante uncle.
Asante. Asante. Mimi nifika kwangu, sitakulipa baadaye.
Sawa bro, asante.
Oh man, we are back. We are back.
You're back.
Manze, imekuwa a smooth day running with you manze.
Hello,
Nimeenjoy your ride pia.
a day in the life of an Uber driver, kadere wewe.
Day in the life. Imenibamba manze. So mi ningetaka maybe tukimalizia uambie wasee like uencourage msee mwenye pia anafanya the same thing na wewe, anatry kupursue a career hii side na pia ako na career ingine hii side. Nataka uadvise msee kaa huyo kitu maybe ya kumpush through ama anything tu unaweza mwambia impush through hizo career zote mbili.
Yes. Brejin, my brother ama my sister, ni wewe pekee tunategemea, ni wewe tunangojea. We need you to figure it out. Hakuna, most probably hakuna mtu atakayekusaidia. You need to figure it out, think it out, ifikirie, work it out, ifanyie kazi. Kani mkono inabidi ufanyie kazi, but ni wewe lazima ni wewe lazima ushughulike, unaona. Na try kuambia wasee nini, jibonge, usingoje mtu ajibonge on your behalf. Most probably no one will. So we mwenyewe jibonge, we mwenyewe jitafutie, na kila kitu itakuwa sawa. Hiyo ingine unaachia Maulana.
Manze, asante kutuchukua, asante kuturudisha safely.
Hello.
Pia nataka kuambia congratulations kwa achievements zako zote so far. Mziki nimesikiza so far imenibamba.
Hello.
Leo asubuhi nimepitia content zako karibu zote, utapata views zimeongezeka hapo.
Hello.
Asubuhi pia imenibamba venye una educate wasee.
Si ndio?
Niliona comment fulani akisema ati venye Gen Z wako like wana fear, sijui kama ni Gen Z ama not, but kuna msee aliexpress aoni the fear in you ya kusema chenye una make. Kuna post uliweka hapo ukasema how much you've been making per day.
Oh, yeah. Yeah.
Nikaona interesting comment hapo mtu akisema Anafurahia venye anaona uko na like hauogopi kusema what you've earned, which wase wa kitambo wako na hizo salary na kwanga imefinywa hivi, hata babako ujue lilipangwa pesa ngapi miaka 30.
Imefichwa. Na ni mzuri hizi info hizi because it's the truth na ni information, it's out there.
Kweli.
Na musema ni mzuri, it's information is only useful ka kila mtu ako nayo.
Okay.
So that's why mi hupenda ku create awareness sana, especially kwa mambo ya cab driving. Hizi cab hailing companies, most of them ni brokers.
Okay.
Unaona, au ni makamagera kwa stage.
So au unamaanisha kina nani hao sasa?
Uber, Bolt, Little Cab, unaona, they are brokers.
Uber? Oh, okay. Oh, yeah. Aha.
Na most of the time they extend their nini, their role. Unapata wanapatia na unfair discounts, wanafungia drivers up. Ukisema umekataa, tuseme mtu anataka umchukue Kibera, umekataa, wanakufungia vitu kama hizo, unaona.
Okay.
Na why? Au ni brokers. The best chenye wanafanya ni wana offer kazi, unaona.
Connect. Yeah.
Unaona kwa stage, acha niitumie hivi, kwa stage unafikanga hivi, sikuna kamagera anapanga wasee nini nini, mati kikuja watu wanaingia, si kamagera ubaki kwa stage, client anaingia na gari anaenda.
Yeah. Abaki hapo. Anaenda. Aha.
That is the exact thing. Uber nini au ni makamagera au wanabaki kwa stage, washani link mimi mwenye gari, mwenye driver na client, unaona.
Na client. Aha.
But they go beyond that na wanaumiza madriver, ni mbaya sana.
Okay.
Yeah.
So naweza taka pia uongeleshe your fellow colleagues wa Uber, waambie kitu, probably unaweza wapea advice yenye wako wanajua umepata njia mpya ya kumanuva, waambie kitu at least ukiwa umewapeleka mbele.
Halo. Kadere, Kadere bro, rada safi. Kadere mi na appreciate na nawatambua, mi natambua bidii makadere huwa mnaeka, unaona. Sisi this is a joke, unaona, tunasemanga aje, tunawapeleka kazi, tunawatoa kazi, bado tunawapeleka out na si bado tuko kwa street, unaona, hiyo ni bidii. Sawa, big up, endeleeni na kila kitu itakuwa sawa. Tukishikana hivi pamoja, au mabroka jo hawezani na sisi, hawezani na sisi. Rada safi.
Sawa, nashukuru bro, imekuwa safi zaidi. Nashukuru.